Yes bana, ukisikia maliza mwaka ndo hivi tunavyofanya, au sio? Kuelekea tarehe 29, tukio kubwa la kwenda kufunga mwaka kabisa. Watakaokuja baadaye watakuwa wameanza. Sisi tumeenda kumaliza. Naitwa Raston Fuji mzee baba, ukipenda niite mme wa mtu. Nimemkutanisha mzee mmoja hapa hapa kati hapa. Sauti moja hatari sana. Si mwingine anaitwa DerdinMashine. Salute sana kwako ambaye umekwisha kusubscribe channel yetu. Hongera sana kwa unaendelea kushare kila kukicha. Na endelea kusubscribe wewe ambaye haujawahi kufanya hivyo ili wa kwanza kupata update zote ambazo zinawekwa hapo kati. Kaka, inakuwaje?
Asafi.
DerdinMashine.
Uvame la koleka mwishashino.
Yes, kwa nini uliamua kujiita hivyo?
Unajua ni kazi, sawa? Kitambo naanza Derdin. Nikapewa mashine, fanya na kazi yangu. Tena ikaongezewa mwishashino. Na mimi solo travail ambayo nakafanya.
Moja kati ya sauti ambazo zinafanya vizuri sana kwenye anga la muziki. Sawa. Vipi siri ni nini ya kuendelea kufanya vizuri hasa kwenye upande wa vocal?
Unajua siri ni kwamba ni ile mazoezi. Mwanamuziki ni mazoezi. Sawa, ina maana na kipaji pia kinatumika. Kwa sababu sio kila mtu anaimba ana sauti ambayo iko soft. Na hapana. Kwanza ni kipaji na pia na mazoezi pia.
Ya, hapa kati kuna tukio linaenda kutokea tarehe 29 ambapo The White Classic wanatimiza mwaka mmoja tokea wameanzishwa, na miongoni mwa waalikwa jina lako pia limeonekana. Walichukua muda gani kukushawishi mpaka ukakubali kushiriki?
Yeah, kifupi ni kwamba unajua nani Zote Classic ni watu ambao kama peti yangu Tokos. Na maana ule huwa anajisikia faraja na amani endapo akiniona sehemu nipo. Anajisikia kama vile ana ukilo fulani hivi.
Yes, kwa hiyo nataka kutuambia kwamba katika mafanikio ya Eric Tokos kuna mchango wako wa mawazo hapo kati hapo.
Ya kifupi ni kwamba tunaambatana, tupo tu kimoja. Nili damu zikikutana zinatembea hivyo hivyo basi.
Ya, wewe ni miongoni mwa waalikwa watakao perform siku ya tarehe 29. Wewe unatamani kuperform mchana, usiku au muda gani ambao ukiperform unajisikia uko free?
Ya kwamba ni kwamba unajua mwanamuziki ni askari. Muda wote anafanya kazi. Maana kama eti mwanamke mimi hapa nitaimba mchana na maana hapo sio mwanamuziki. Na maana muda wote hata kama niko kwenye usingizi mashine imba na imba tu. Kwa hiyo muda wote nafanya kazi.
Tutarajie kitu gani sasa kutoka kwa Derdin siku ya tarehe 29, maandalizi na kitu kama hicho?
Kitu ambacho mtakachokitarajia ni kwamba msubiri tu ni once laza basi.
Siku unaitwa, alikuwa ni nani alikupigia simu? Edward, Eric Tokos, nani? Simu ya kwanza ikaita, wewe mwanangu, kuna tukio hili hapa, tunataka uwepo wako. Nani alikuwa wa kwanza kukusanua kuhusu hiyo issue?
Ya kwanza kuniita alikuwa ni Tokos, lakini alipiga simu, alikuwa na manager. Akasema uko wapi bro? Nikasema nipo nyumbani. Basi tunafika hapo nyumbani. Ndio akaja kuniambia, akasema hakuna shida. Basi mimi kazi yenu lazima ni support. Basi.
DerdinMashine ni mwanamuziki ambaye hapa nyuma umefanya kampeni za kutosha kwa baadhi ya wanasiasa, let's say wabunge na vitu kaa hizo. Kwenye nyimbo zako zimewapitisha wangapi kwenye uchaguzi?
Yaani tumefanya kazi sawa. Nimefanya kazi ya mimi hapa nilipata nafasi ya kupenda na mbunge anaitwa Honorable Mone Pelelo kipindi kile. Eti anaangalia Nyarugusu mtu ambaye anaimba mpaka mimi mwenyewe nasikia hata moyo. Kwa kuna waimbaji wengi mpaka nipende mimi kuna kitu. Sawa? Nikamfanyia ngoma hizi zilikuwa ngoma mbili za mnara ule ambao ulipandishwa pale wa Mbavu Moya pale Kongo. Fizi. Sawa? Sasa isitoshe tena mpaka election ina maana ule ule wangu nataka ule ule wa, kwa sababu najua mashine muamini mtu wa kazi. Kifupi ni kwamba walipenda tu kazi na muonekano wangu na kazi yangu basi ndio walivyo enjoy. Sina chochote labda eti moja mitatu hapana sina. Walipenda tu kazi.
Yeah, ni vitu gani unazingatia sasa kabla kuingia studio?
Mimi hapa ndipo kitu ambacho nazingatia kwanza. Napenda kwanza ukimya kwa sababu ya feelings. Ukimya sababu ya feelings inaipashia idea fulani. Mimi mashine ni mtu ambao huwa natungia sana studio. Sasa naomba ukimya kutosha. Niko nimekaa kwa sababu ile feelings nikipata anafanya kazi. Ndio kitu cha kwanza na cha mwisho hicho.
Yeah, wimbo wako ambao ulikuchukua muda mrefu sana kuandaa ulichukua siku ngapi?
Da, mimi sikudanganyi. Mimi hapa nilipo mimi sikudanganyi. Mimi hapa nilipo wote kama nitunge ngoma ito kwa siku mbili. Mimi hapa ni mtu wa studio TikTok. TikTok.
Yes, vijana wanaenda kuperform tarehe 29, ni let's say ni wadogo zako, besti zako, yani nyinyi ni wana. Ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri hapa kati ili siku hiyo iende ikafanye vizuri? Yani waende kufanya vizuri, wanatakiwa wazingatie nini na nini kama legend kwenye huu muziki?
Yeah, kitu ni kwamba unajua mimi naomba kwanza tupendane. Maana ni kazi. Maana kuna watu unaweza ukamwalika mtu akawa na chuki zake binafsi. Sawa? Cha msingi watu wapendane. Maana ile kupendana ndio chanzo cha kufanya vitu vizuri. Ina maana kifupi ni kwamba tumealikwa Ziwete Classic. Sawa, wote ambao amealikwa. Tuna ushirikiano mmoja na tupendane kwa pamoja. Basi.
Kwa hiyo wakipendana, wakishirikiana, siku hiyo inaenda kuwa siku moja babu kubwa sana. Kwa upande wako sasa wewe unatarajia kufanya nini siku hiyo ili kuifanya siku hiyo ije kuwa siku moja babu kubwa sana hivi?
Mimi hapa nilipo ni kwamba, mimi hapa nilipo ndugu yangu, sawa? Mimi mashine na jamii. Na maana mimi hapa hata nipo kwenye usingizi, chochote ambacho kiko mezani ndio kinaliwa. Umesikia? Kwa kuimba, talent ya kuimba mimi najiamini kama mimi mashine. Na maana chochote kiko mezani na kula hicho hicho. Yaani si kama nitafanya kitu fulani, hapana. Kile ambacho nitakikuta kwenye meza ndio hicho hicho nitakula nacho.
Mwaka unaisha Derdin, siku ngapi hivi zimebaki twende kufunga mwaka? Tutarajie nini hii miezi miwili tukiachana na ili la tarehe 29 hapa kesho kutwa na nini? Wewe sasa wewe kama wewe tutarajie kitu gani hapa katikati?
Yeah, safi. Asante sana. Mimi hapa nilipo, unajua sisi tunakaa kimya, tunafanya kazi yetu ambayo tunaelewa sisi. Lakini kitu ambacho mimi nataka tukisema, niko naandaa albamu ya nyimbo 100. Na hivi karibuni namalizika, nishakuwa 85. Nasema
Nyimbo 100.
mimi sijui kama ni ngapi, sijui.
Idea ya kutoa albamu ya nyimbo 100, nini kilikusukuma mpaka tupige mpaka kwenye 100?
Sawa. Kitu ambacho kimenisukuma mimi hapa ni mwanamuziki ambaye najielewa, sawa? Yeah, kifupi ni kwamba, sawa, unajua tunafanya muziki ambao kesho kesho yake unaisha. Lakini ukifanya kitu ambacho kinadumu, kinapendeza. Kwanza kama hiyo kutoa unatoa kitu unatoa, sawa. Sisi hapa tulipo watu tunatoa muziki yetu, ifike isifike, lakini tunafanya kazi. Nikaona hapana, hii albamu yangu 100 ya nyimbo 100, sawa? Hata nikate, hata kama itakuwa albamu kama itakuwa 3 ama 4. Najua katika hizo albamu lazima albamu moja lazima itafanyaje, itatoka. Yeah.
Kuna makundi hapa ya muziki wa dance, wanapiga voko za maana kule, piga voko za kushiba za kutosha. Kwa nini hujafikiria kujiunga nao au ukawavuta mkawa pamoja?
Yeah, kitu cha kuungana, yani kuungana nao ama eti wanishawishi. Kwanza level yangu na style yangu mimi naimba havilingani. Umesikia? Mimi naimba muziki ambao uko kweli. Yaani simbi muziki ule wa hivi na. Sasa asilimia tunasema R&B. Mimi sio mtu wa R&B, mimi ni mtu wa bolingo. Maana watu wa bolingo ndio watu ambao wanaimba real. Sasa R&B na bolingo wapi na wapi?
Ya, kuna makundi hapa ya Bolingo, Etoile du Matin wapo, Arc-en-Ciel wapo. Wewe unafikiria vipi kuungana nao wale?
Sawa, lakini unajua kwamba kusema Tadi Matendo bendi yangu.
Okay.
Yeah, mimi ni mtu wa bolingo, Tadi Matendo bendi yangu. Yeah, ndo bendi yangu, na maana ni bendi yangu, na maana huwa tunafanya kazi huku yetu, lakini ikitokea shida Tadi Matendo lazima tu a contact avec band. Yeah.
Kuna bifu lolote kati ya Etoile du Matin na Arc-en-Ciel?
Mimi sijui. Kama kuna bifu ni ujinga wao, mimi sijui.
Ya, namalizia na swali la kizushi. Mtu anapoitwa mshamba anakuwa na dalili gani kwa mtazamo wako?
Yaani kisema mshamba, ita kama eti mtu anaitwa mshamba, ita atakuwa na maana kwanza mshamba, sio kama ni tusi, hapana. Kwa sababu unaweza kusema kama huyu mtu ni mshamba kwa mazingira yake labda mwenyewe. Na wewe pia ukipita sehemu fulani kama mshamba, lakini naona kwa mazingira yako, na maana kunaga mshamba katika dunia hii. Basi.
Kwa hiyo mshamba ni neno tu watu waliamua tu akalileta tu basi.
Basi, ndio hivyo tu.
Ya, neno la mwisho kwa mashabiki tu sign out namna hii.
Kifupi ni kwamba Voix Mélancolique, acteur ya film na DerdinMashine Mushashino. Vitu vizuri, makao tunakuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, nimefunga kazi namna hiyo. Naitwa Raston 4G, niite mme wa mtu. Goodbye.
KASACO TV, we make it happen.